Profesa, tumeshuhudia mashambulizi kadhaa katika eneo la mpakani baina ya Lubnan na Israel. Kundi la Hamas limedai limefanya mfululizo wa mashambulizi ya maroketi nchini Israel kutokea Lubnan, na kundi la Ezzedine Al-Qassam Brigades ambalo hili ni bawa la kijeshi au ungesema kitengo cha kijeshi cha kundi hili la Hamas limesema lilifanya mashambulizi ya roketi kutokea kusini mwa Lubnan kulilenga eneo la Galilaya Magharibi nchini Israel, na Israel ikalazimika kufanya mashambulizi ya kujibu dhidi ya maeneo ya Hezbollah. Kundi hili la Hezbollah ni chama hiki cha Washia kinachoungwa mkono na Iran huko Lubnan, na kundi la Hezbollah linatambuliwa kuwa la kigaidi vile vile na Marekani, Ujerumani na nchi kadhaa za Kiarabu wa madhehebu ya Sunni. Umoja wa Ulaya unakiorodhesha kitengo cha kijeshi cha kundi hili la Hezbollah kama kundi la kigaidi. Ukiangalia hivi na harakati ambazo zinaendelea hivi sasa na hali ambayo inaonekana kutokota ya vita Mashariki ya Kati, unaziona siasa za Mashariki ya Kati kuelekea dunia zinaelekea wapi?
Nafikiria kwamba siasa za Mashariki ya Kati zinaelekea kwenye eneo la hatari zaidi, na nasema hivyo sio tu kwa sababu ya safisha safisha hizi za kijeshi ambazo zimefanywa na Hamas na kulipizwa kisasi na jeshi la Israel, lakini pia tusahau ya kwamba kuna mzozo kule West Bank pia, na pia kuna mzozo ambao unatokota kule kwenye mpaka wa Israel na Lebanon. Kwa hivyo kwa kiwango hicho nafikiria kuna hatari. Kwa kiwango cha kidiplomasia kuna hatari kusambaratika kwa mizizi ya kidiplomasia ambayo ilikuwa ikikita kati ya taifa la Israel, dola la Israel na mataifa mengi tu ya Mashariki ya Kati. Tunakumbuka Donald Trump alikuwa anafanikisha azimio hizi za Abrahamu za kuleta uwiano kati ya Umoja wa Falme za Emirati, Bahrain na Morocco kuja karibu na Israel. Pia ya kwamba Saudi Arabia, kulikuwa na matumaini ya kwamba pengine Saudi Arabia pia iweze kuimarisha uhusiano wake na Israel. Kwa hivyo nafikiria kwa wakati huu tena kidiplomasia kuna hali ya hatari. Kumalizia, ndugu mwenyekiti, lazima pia niseme ya kwamba hili suala linatuonyesha kwamba mustakabali wa siasa Mashariki ya Kati lipo hatarini kwa sababu ya mfumo wa serikali hii ya Israel. Tusahau ya kwamba serikali hii imepiga historia kubwa ya kuwa ni serikali ya itikadi ya mrengo wa kulia zaidi, ya kwamba kuna mawaziri wawili, kwa mfano Ben Gvir ambaye ni waziri wa msimamo mkali wa kisiasa, na pia huyu waziri Smotrich ambaye pia ni waziri wa fedha, pia anaungwa na vyama vya muungano wa itikadi kali na hao ndio wanaoongoza misimamo ya usalama kwenye maeneo yaliyokaliwa, hususan kule Gaza, kule West Bank na pia Jerusalem. Kwa hivyo
Ukingo wa Magharibi, West Bank, Ukingo wa Magharibi.
Ukingo wa Magharibi. Kwa hivyo kwa wakati huu ni kama hali ni hatari, hususan ya kwamba tukiangazia ya kwamba hawa mawaziri na Netanyahu mwenyewe ana msimamo mkali Ukingo wa Magharibi na pia lile eneo la ukanda wa Gaza ambapo serikali hii ya Israel imekuwa ikieneza mkono wake wa kijeshi na pia kueneza makao ya walowezi wa Kiyahudi ambayo pia anaendelea kuleta hali tete Mashariki ya Kati na kwenye taifa la Israel na maeneo yaliyokaliwa.
Haya, asante Profesa Monda. Muhamed, tuangalie sasa swala hili la ushawishi wa Iran katika mzozo huu. Kuna purukushani ambazo pia ziliripotiwa kutokea upande wa Syria, kuna swala la milima ya Golan vile vile. Je, unaona Iran inaweza kupata nguvu na kuendelea kuishinikiza Israel na kutumia washirika wake wa Mashariki ya Kati kuyalenga maslahi ya Marekani katika eneo hili?
Nafikiri msimamo wa Iran kuelekea hayo uliyoyazungumzia na hasa kundi hili la Hezbollah ni msimamo ambao unajulikana kwa muda mrefu. Hezbollah inaungwa mkono na Iran sio leo wala sio jana, lakini kwa kipindi kirefu, na Hezbollah kwa kweli ni chama ambacho kina ushirikiano pia na Hamas, na Hamas kwa njia moja au nyingine imekuwa ikiungwa mkono na Iran. Kwa hivyo hilo si jambo la ajabu. Na kuelekea Syria, inafahamika kwamba tangu mzozo wa Syria ulipopamba moto wakati wa lile vuguvugu la umma la kutaka kuangusha utawala wa Bashar al-Assad mwaka 2011 hadi hivi sasa, Syria kuna makundi ambayo yanaungwa mkono na Iran, na serikali ya Syria ya Assad binafsi ina uhusiano mzuri na Iran. Na tunapoiangalia dola ya Israel tangu mwasisi wake na waziri mkuu wa kwanza David, au kama anavyomwita wenyewe David Ben-Gurion, utaona kuwa Israel imekuwa ikiungwa mkono na Marekani na nchi nyingine za Magharibi. Kinachonisikitisha mimi binafsi ni msimamo wa Uingereza na unafiki wa Uingereza ukitizama taarifa zilizotolewa baada ya tukio hili la Hamas mnamo siku ya Jumamosi. Uingereza inajaribu kujitoa kimasomaso, wakati Waingereza wao ndio waliosababisha kuundwa kwa dola ya Israel mwaka 48, na Waingereza hao hao waliwahi kuwashutumu kina Ben-Gurion na Menachem Begin wakati walipokuwa wakiendesha mashambulizi na vitendo vya kuripua maeneo mbalimbali pale Uingereza ilipokuwa na mamlaka ya eneo zima la Palestina, wakiwataja kwamba ni magaidi, lakini baadaye wakatajwa kuwa ni mashujaa na serikali hiyo ya Uingereza pamoja na serikali nyingine za nchi za Magharibi kuingia katika ile historia mbaya ya kuwa na uhusiano mzuri na hao hao ambao walisababisha janga la Mashariki ya Kati ambalo tunalishuhudia hadi hii leo. Kwa hivyo, Bwana Mwenyekiti, kwa kumaliza, mimi nafikiri kwamba haya tunayoyazungumza tukipaswa kuwa na wasiwasi mkubwa, kwa sababu kuna wasiwasi kwamba Israel, ingawa Ahmed Rajab amezungumzia kwamba hafikirii kuwa Israel itaweza kutuma wanajeshi na kuingia ndani ya Gaza, ingawa hilo linawezekana, lakini nafikiri kwamba kwa hali tunayoiona hivi sasa na matamshi yaliyotolewa na waziri mkuu wa Israel Menachem Begin mnamo siku ya Alhamisi wakati wa mkutano na waandishi wa habari akiwa na waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Antony Blinken, yanaonyesha wazi kwamba Israel inaweza ikachukua hatua hiyo, na nafikiri itakapochukua hatua hiyo tutashuhudia janga kubwa zaidi ambalo hatujawahi kuliona. Nakumbuka hapa makala moja iliyoandikwa na Ahmed Rajab katika wakati mmoja lilitembelea eneo hilo la Gaza na hali kadhalika Ukingo wa Magharibi baada ya ule uharibifu wa mwisho uliofanywa na Israel wa kuivuruga Gaza. Na ukitizama makala ile pamoja na picha zilizojitokeza ni hali inayosikitisha. Natumai kwamba ulimwengu huu ukiruhusu Waisraeli warudie tena kile walichokifanya kwa kasi kubwa zaidi, basi tutashuhudia janga ambalo halijawahi kuonekana katika historia ya ulimwengu huu tangu kuanza kwa mzozo huo wa Mashariki ya Kati.
Ahmed, wewe umewahi kwenda Gaza kama anavyotaja hapo Muhamed, na Umoja wa Mataifa mpaka hivi sasa unasema Wapalestina 338,000 wamepoteza makazi katika ukanda wa Gaza. Hali hii inaelezwa kuwa ni mbaya zaidi kuliko mzozo wa mara ya mwisho ambao ulijitokeza kati ya Waisraeli na Wapalestina. Hebu tupe kidogo taswira vile ambavyo unaiona hivi sasa wewe.
Taswira, nafikiri neno moja tu, maangamizi. Kwa sababu nilipokuwa huko mimi nilishuhudia maangamizi hayo, kwa sababu mji mzima wa Gaza ulikuwa ni vifusi. Kila mahala ambapo Waisraeli waliweza kushambulia walishambulia. Jambo ambalo lilinishangaza ni kwamba wale wakazi wa Gaza walikuwa na uwezo wa kutabasamu na nyuso zikikunjuka, lakini sasa nafikiri kwamba tabasamu zile zilikuwa zinaficha kitu, zikificha huzuni Kubwa sana ambayo walikuwa wameipata wakazi wa Gaza, kwa sababu jamii nyingi zilikuwa zimepata hasara ya kuuliwa kwa jamaa zao, nyumba zao zimekuwa zikibomolewa, zikiangamizwa. Na ukumbuke kwamba hawa ni wakimbizi, wengi wao, wengi wa wakazi wa Gaza ni wakimbizi waliokimbia katika nyumba zao katika mwaka 1948. Na kiongozi kama Ismail Haniyeh, kiongozi wa Hamas kwa mfano, amezaliwa katika kambi ya wakimbizi katika Gaza, lakini yeye mwenyewe ukoo wake umetoka Ashkelon ndani mwa Israel. Na hata yule anasemekana kwamba ndiye bongo la mashambulizi haya Jumamosi, Mohamed Deif, vile vile amezaliwa katika kambi za wakimbizi. Kwa hivyo utaona kwamba wengi wa wakazi wa Gaza ni wakimbizi, na sasa wengine wanafanya kuwa wakimbizi ndani ya eneo la Gaza kwa sababu hawana pengine pa kwenda. Ni eneo ambalo limezingirwa, kama wanavyosema watu kwamba limekuwa kama ni gereza lililo wazi, kwa sababu hawezi kutoka mpaka wapate mavibali chungu zima vya Israeli. Vyakula vinategemea Israeli kama unavyoona hivi sasa, umeme na maji yanategemea vile vile Israeli. Ni wakazi ambao wameshika mateka kwa namna ambavyo wamekaliwa na Waisraeli, japokuwa wameondoka kwa sababu zamani walikuwako mpaka ndani ya Gaza, lakini pakapatikana makubaliano na akaondoka. Lakini hata hivyo bado wanalikaba eneo zima la Gaza, toka mji wa Gaza, ukanda mzima wa Gaza. Kwa hivyo hali ni tete sana, na sidhani kwamba watoto waliofariki na walioumizwa katika mashambulizi haya, sidhani kama wazazi wao watakuwa na moyo wa kuendelea na maisha, lakini ndo maisha, lazima waishi, lakini hali ni mbaya sana.